That you're also streaming live on standardmedia.co.ke and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media pages at KTN News KE, at KTN Home underscore, at Dennis Aseto. Our hashtag is Weekend Prime. And now we go straight to our top story this hour. Tonight, 9 people have lost their lives after their 32-seater bus plunged into River Mbagathi near Cooperative University in Karen Estate, Nairobi. 13 other passengers were seriously injured in the 9 a.m. crash and are receiving treatment in various hospitals. 6 people, including driver of the ill-fated bus, died on the spot, with 3 others succumbing to their injuries while receiving treatment. Gloria Milimu kicks off Weekend Prime with that sad story.
The mangled wreckage of the ill-fated bus that never made it to its destination now remains a testament of the growing concern of lives being lost through road crashes in the country. 9 out of the over 32 passengers who were traveling to Nairobi CBD aboard the bus met their untimely deaths after the driver lost control of the vehicle before plunging into River Mbagathi near the Cooperative University in Karen.
Wenye nimetoa kwa dirisha ni watu wawili. Mmoja wao wenye tumetoa ni driver. Driver ndo tumetoa wa mwisho, yeye alikuwa ameenda. Wenye walikaa mbele wote walikuwa wameenda. Na ni kama wenye wamesimama ndio wamekufa wengi sana. Wenye wamesimama. Sababu tulikuwa watu wengi hapa kwa maji. Kama mimi mwenyewe nimebeba wanne. Sasa hao wengine wamebeba wangapi?
Sasa venye hiyo basi ilipita kupanda tu kwa mlima, hata hakuna basi ingine ilikuwa imepita nyuma yake, ndio tukasikia mgurumo. Watu wa pikipiki wakakuja wakatuambia hiyo gari imeanguka kwa mto.
6 out of the 9 passengers, including the driver of the bus, died on the spot as survivors of the Saturday morning incident were rushed to various hospitals for treatment.
Kwa wale walipelekwa hospitali ya Karen 14, wengine wameweza kudischargiwa, hatujui ni wangapi, hatujapata idadi ya wenye wameachiliwa kwenda nyumbani, lakini tunatarajia kwamba hiyo idadi ya wenye waliofariki ama wengine pia hawataweza kufariki.
3 more passengers succumbed to their injuries while receiving treatment.
Kitu ambayo tunaweza omba serikali ni haya magari ambayo ni mabovu kwa barabara waziondoe kabisa, kwa sababu unakuta gari imechoka, gari imechoka, na polisi wetu pia wako wanakula shilingi 50 50. Hiyo tabia ndio tunaomba serikali ya kwamba iondoke kabisa.
Tunaomba polisi tafadhali, traffic rules lazima wahakikishe hao watu wasibebe excess. Alafu gari ina overtake aje kwa mlima? Tangu lini gari ina overtake kwa mteremko? Tangu lini? Hiyo ndo shida. Na magari hii ni KAY sijui ngapi ngapi. Hii gari ni mzee. Sasa hii enda pale chini. Angalia pale chini, kwa hiyo nini imeshika steering ili ni kama kitu ilivunjika kitambo. Hii gari ni kama ifanyiwangi service. Hizo ndo vitu zenye tunaomba serikali na hao mapolisi waangalie kwa hizi gari badala ya kuchukua 50 hapa kwa kona.
The fatalities now add to the growing number of lives lost through road crashes that now stand at 1,189 since the year began, according to data by the National Transport and Safety Authority, NTSA. Gloria Milimu, KTN News.